Serikali ya Ufaransa kupitia Benki ya Maendeleo ya nchi hiyo AFD imeahidi kuipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu wa euro milioni 50 hadi euro milioni 100 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Godfrey Kusolwa anakuja na taarifa kamili.
Balozi wa Ufaransa hapa nchini Malika Berak ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana kufanya mazungumzo na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu hatua zilizofikiwa katika uandaaji wa kongamano la uwekezaji litakalofanyika jijini humo kuanzia Aprili mwaka huu, ambalo litaenda pamoja na maadhimisho ya wiki ya Ufaransa. Balozi huyo amesema mkopo huo utaiwezesha na kuisaidia Tanzania kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hasa katika sekta za maji na usafi wa mazingira na miradi mingine mikubwa kama ya umeme. Kuhusu uandaaji wa kongamano la uwekezaji nchini, Balozi Malika amemweleza makamu wa rais kuwa maandalizi ya kongamano hilo kubwa la kibiashara linalolenga kujenga na kuimarisha ushirikiano wa kibiashara kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ufaransa yanakwenda vizuri. Upande wake, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ameipongeza serikali ya Ufaransa kupitia kwa balozi wake hapa nchini kwa ufadhili wa miradi mbalimbali ya maendeleo hasa katika sekta hizo za maji na usafi wa mazingira, nishati na mapambano dhidi ya umaskini.